Katika uongozi wako ndugu makamu wa mwenyekiti, mambo makubwa mawili ya kihistoria yanakwenda kukamilika leo hii. La kwanza, jambo kubwa na la kihistoria lilifanyika mwaka 2020 la kukukabidhi dhamana na amana ya kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Dhamana na amana hiyo, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutamaliza 2030. Kuna la kujadili, imeisha hiyo ya jamaa, kweli si kweli? Dhamana ya pili ni dhamana hii ambayo leo waungwana wenzio, wapenda maendeleo, wapenda umoja, wapenda mshikamano, tuko hapa kuonyesha hisia zetu kwamba makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi umekabidhiwa chama hiki, hatuna wasiwasi na wewe. Umekabidhiwa jahazi hili likiwa salama, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni nahodha jabari, wewe ni nahodha makini, utatuvusha. Wasojua waanze kupata salamu, tunakuja na Dr. Mwinyi. Moja ya jambo ambalo ndani ya chama chetu makosa hayajawahi kufanyika ni katika kupata viongozi wa kuvusha taifa hili, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika jambo ambalo kwa upande wa Zanzibar hatujawahi kufanya makosa ni kupata mwanachama mwana CCM wa kumkabidhi dhamana na amana wa kuliongoza taifa hili. Kwa hakika Dr. Mwinyi ulistahili. Mungu akupe maisha marefu, utuvushe Wazanzibari kwa salama na amani. Shamra shamra hizi, kelele unaziona hapa ni imani kubwa ya Wazanzibari wenzio na Watanzania kwa ujumla. Tunakuamini wewe ni nahodha jasiri sana. Dr. Mwinyi oye! Nimekuwa nikisikia sikia wameanza kusema sema kama wanafikiria sijui tutasusa, hatususi. Msuse, msisuse, shughuli ipo, kitu ishi hapa. Saizi wana CCM wenzangu, niwaombe wana CCM wenzangu, tusipoteze muda wa malumbano na majibizano. Tuna kazi ya kujenga chama, tuna kazi ya kujenga nchi hii, tuna kazi ya kuijenga Zanzibar hii. Dr. Mwinyi ameanza vizuri, jasiri muongoza njia, lazima wafuasi tufuate, sio tangulia tuko mbele yako ama tangulia tuko nyuma yako. Kukaliana nyuma hakuna, bega kwa bega, kweli si kweli?